So William Ruto, wacha kutumia maaskari vibaya. Tunajua kuna mahali askari wanahitajika zaidi. Maaskari wako tuma huko side za West Pokot. Tuma mahali kuna bandits. Wacha kutuwatuma wengine unatuma hadi Haiti. Watume huko Meru mahali kuna cattle rustling. Tuma waende huko Shakahola. Watume waende huko border zetu. Watume huku Nairobi wakuje wapate hii mikora. Watume Mount Kenya waende wakaangamize pombe. Lakini kama mtu Mkenya anajitetea kwa apate haki yake, wachana na huyo Mkenya. Ako na haki ya kujitetea kikatiba kama anataka haki yake. Hata wazee wetu wa kitambo walienda msituni kupata haki ya kupata uhuru. So usinyamazishe mtu ama usikomeshe mtu kwa sababu anataka haki yake. So nikimaliza nataka kuambia William Ruto hivi. Enough is enough. Na wewe umekuwa hapo kama ule dictator alikuwa anaitwa ule wa German, alikuwa anaitwa Hitler. Na ndio maana yake kila siku unajipiga kifua. Unaenda huko Mount Kenya. Na mimi nimeshangaa sana on Sunday ulituma deputy wako Rigathi Gachagua. Sisi tukigojea tupewe na Muigai Njoroge atuambie amefanya hivi hiyo miaka 25 ili at least a boost vizazi za wasanii ambao wanaibuka Mount Kenya. Ulipeleka huko matusi. Tunajua minister katika hii Kenya constitutionally hafai kuongea siasa. Lakini niko 100% sure Moses Kuria alikuwa anaongea matamshi ya William Samoei Ruto. Ulitusi ule mama mkongwe zaidi. Tunaye kama first lady. Tunayempea hadhi yake katika hii nchi kwa sababu alitupea president wa kwanza na akatuzalia deputy, akatuzalia president wa nne. So wewe unatusi huyu mama na ako na hadhi yake. Na mimi nashangaa kama unatusi mama wa taifa, ni yule mama mboga, na yeye utamfanya aje? Si utamuua? So kutusi mama Uhuru Kenyatta na mamake, hiyo ni jambo hata hatuwezi kubali. Na Wakikuyu tuchangamke. Huyu mtu anatutumianga vibaya. Hatujaisikia hata Mkalenjin anatusi familia ya Moi. Ni sisi tu Wakikuyu tunaambiwa tupigane, tupigane, tupigane. Moses Kuria ulisema utacheza na makende ya Raila Odinga. Raila Odinga ukitaka kumpata enda kwake Karen. Kama unataka kumuenda kwake Karen, hakuangi mbali. Leo alikuwa hapa Hill. Lakini nakupromise, kama unataka kumpata enda huko, ako huko. So acha hizi vitina mambo mingi ya kujipiga kifua. Furthermore tunashindwa. Saa hii umechomeka, miguu imeisha. Unatembea kama kiwete. Sasa utaenda kupiga Raila Odinga aje ama utamuua aje? Ulisema utajitetea kwa koti. Kama ingekuwa nchi ambayo iko na demokrasia, ambayo iko na rule of law, saa hii tunaongea na wewe, ungekuwa ume step down kama ni nchi nyingine. Lakini juu William Ruto amewa entertain zaidi, kila mtu anaweza ongea vile anataka juu ni kiongozi. Lakini nataka mjiulize swali moja. Wakati nyinyi mtataka viti, juu William hatakuwa hapo, mtakuja kuitisha na akina nani? Mtakuja kuitisha nani watu wa Mount Kenya? Juzi tumeona CS mwingine wa huko kwetu, na tunashuku sana ni Alice Wahome. Ameanza kuleta threat ata resign. Tunakwambia mama, kuja resign, kuja tufanye kazi kama opposition. Hawa watu hakuna mahali wanatupeleka. William Ruto amekaa hivyo, kahawa yetu hawezi tutetea, hawezi tuletea bei ya maziwa mahali inakuwa mzuri. Majani nayo hawezi, makadamia ndio hiyo yote imeisha. Kama kutupea ati kama reward ya Mount Kenya ni kutupea mtu kama Moses Kuria, mtu wa matusi, kutupea Mithika Linturi, mtu ambaye ajielewi, hiyo si heshima kwa watu wa Mount Kenya. So wacha ikue party in short hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, kama ni maandamano hata sisi wacha tuiende. Juu sisi ndio tuko na shida hata kushinda watu wengine katika hii Kenya. Hadhi yetu pia imeenda chini. Sasa hakuna mtu anaweza trust Mkikuyu katika politics. Na tunajua ni ukweli, na hiyo William Ruto ndio alikuwa anataka. Anadhani hiyo ndio itampea mileage 2027. Lakini tunamwambia Hatawezana tukiwa labda atuue, na akituua sisi pia damu zetu ziko kwa watoto wetu. Hii Kenya haitakontroliwa venye anataka. This is not a police state na tutakubali ikuwe hivyo. Asante.